الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Mkoa wa Arusha umeadhimisha mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambapo yameambatana na kauli mbiu isemayo mafundisho ya Mtume Muhammad yanamjenga mtu kiakili, kiroho na kiimani.
الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل.
Sheikh Idarus Alawi kutoka Lamu nchini Kenya, ambaye alikuwa mgeni rasmi katika shughuli hiyo, amesisitiza Waislamu kufuata misingi iliyoachwa na Bwana Mtume.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Aidarus Sharif Alawi kutoka Lamu, Kenya. Nipo hapa Arusha, Tanzania, tukishirikiana na ndugu zetu, mashehe wenzetu katika kuadhimisha mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni sherehe kubwa ambayo tumeifanya chini ya uongozi wa ndugu yetu Sheikh Dr. Abdulrazak, na kwa hakika Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mwanadamu ambaye aliletwa kutangaza huruma, kutangaza amani, kujenga ubinadamu, kujenga undugu na ustaarabu. Na katika sherehe hizi huwa twaendeleza kudumisha misingi, maadili yale aliyowafunza wafuasi wake na hata binadamu kwa jumla. Na katika fursa hii ya leo katika nchi jirani yetu ya Tanzania, ambapo tumekurubia katika zahma za uchaguzi, pirika pirika za hapa na pale, ni fursa muhimu katika sherehe kama hizi, katika watu wakubwa kama hawa, kutoa ujumbe wa amani, ujumbe wa undugu. Mambo ya uchaguzi ni mambo yanapitia, yanaisha, lakini sisi tunabaki na tunaishi na tunaendelea katika undugu wetu. Kwa hivyo ningependa katika fursa fupi hii kuwaambia ndugu zangu wa Tanzania, kwa sababu sisi ni majirani, sisi ni ndugu, chochote kinachopatikana kule kizuri kinakuja huku na huku vile vile kinakuja kwetu. Ni wakati wa kuhubiri amani, undugu, mahusiano na kujenga mataifa yetu yote ya East Africa.
Kwa upande wake, Dr. Sheikh Abdul Razak Juma anasema Maulidi ni fursa muhimu ya kuunganisha watu kiimani.
Naitwa Daktari Sheikh Abdurazak Amiri Juma na ni mwenyeji wa hadhara hii mnayoiona, mkusanyiko huu wa Maulid inayofanyikia hapa Arusha, Tanzania, na ambayo imekusanya watu kutoka nchi mbalimbali za Afrika Mashariki kama vile nchi ya Kenya, Rwanda na Uganda. Na katika nchi ya Kenya watu katika kaunti mbalimbali za Kenya wamewasili hapa kutoka Kisumu, Nakuru, kutoka Lamu, kutoka Mombasa, vile vile Nairobi. Lengo la kukutana hapa Waislamu kutoka pia vile vile mikoa mbalimbali ya Tanzania ni kukumbuka tarehe ya kuzaliwa kwa Bwana Mtume ambaye ni kiongozi wa Waislamu. Katika tarehe yake ya kuzaliwa tunakutana kwa ajili ya kutaja baadhi ya mafunzo ambayo alifundisha Waislamu, lakini alifundisha pia wanadamu. Ni fursa muhimu sana ya kuunganisha watu. Kwa hivyo kuna aina mbalimbali za watu ambao wamekusanyika hapa, lakini tunahubiri upendo, uhusiano mzuri, na kubwa kuliko yote uadilifu, amani na haki.
Na kama ilivyosemwa vile vile kwamba tuna muda mfupi uliobaki ili Watanzania kuingia katika uchaguzi mkuu. Kwa hivyo ujumbe mkubwa ni kuhimiza upendo na amani, na kusema kwamba amani sio haja ya Waislamu peke yao wala haja ya Wakristo peke yao au Mabudha au wengine. Amani ni haja ya kibinadamu. Lakini zaidi ya hapo, hata wanyama, ndege na wadudu pia wanahitajia amani. Kwa hivyo ni jambo muhimu sana. Mwanadamu mwenye akili timamu hamnyimi mwanadamu mwenzake amani, kwa sababu itaakisi na yeye kunyimwa amani. Upendo ni muhimu sana, na kuhakikisha viongozi wa kidini wanakuwa ndo vinara katika kutangaza amani. Kutumia jukwaa hili, tunawaasa wanasiasa wahakikishe kwamba mengine yote tisa, muhimu ni kuhakikisha kwamba wale wanaowatarajia wawapigie kura wanahitajia amani kuliko hiyo kura. Kwa hivyo ni haki yao vile vile kupewa na kuhakikishiwa kwamba wataishi kwa amani. Huo ndio ujumbe mkubwa wa shughuli yetu hii ya Maulid hapa Arusha, ambayo ni kubwa na ambayo imekusanya watu zaidi ya 2000.
Maulidi hii iliyofanyika jijini Arusha imewakutanisha Waislamu kutoka mataifa mbalimbali ikiwemo Kenya, Rwanda na Uganda.
الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى. فأراه الآية الكبرى فكذب وعصى ثم أدبر يسعى فحشر فنادى فقال أنا ربكم الأعلى. فأخذه الله نكال الآخرة والأولى. إن في ذلك لعبرة. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير. وكان الإنسان عجولا. وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. اقرأ كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا. اللهم صل وسلم وزد وبارك على رسول الله وآله الأطهار، على رسول الله وصحبه الأخيار.
Wazee, kina mama, vijana, wanafunzi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasul Allah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Tuko katika hadhara ya kuadhimisha mazazi ya kiumbe mtakatifu, mtukufu, mbora, kipenzi chetu, shafii wetu, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Nimepewa jukumu katika wazungumzaji wengi walioko hapa, wasomi wengi, nizungumzie au niwe mmoja katika watakao kuzungumzia katika hafla hii, na nimependelea kuizungumzia hii aya ambayo ni maarufu kwenu, na aya kama baadhi ya aya nyingine za Qur'ani imekuja katika msururu fulani unaoitwa sababu za kuteremka, asbabu nuzul, na ni kisa maarufu cha Zaid ibn Haritha, au wengine wanamuita Zaid ibn Muhammad.
Na katika maana yake ya dhahir imekuja kubatilisha fikra iliyokuwekwa wakati wa jahilia, fikratu tabanni, ya kumuingiza mtu katika nasaba kwa kumfanya mwana akiwa si mwanao. Na kwa vile Zaid ibn Haritha alilelewa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na alikuwa akipendwa na akimpenda mpaka ilifika wakati akakataa wazazi wake, fakhtara an yabqa abdan inda rasulillah min an yakuna ibnan inda walidayhi, akatagua kubaki mtumwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kuliko kuwa mwana kwa wazazi wake. Na ndiyo ikakuwa fikra ya Muhammad, ya Zaid ibn Muhammad. Sasa Mwenyezi Mungu akateremsha aya, makana Muhammadun aba ahadin min rijalikum. Aya mkiitizama kwa kina ina asis misingi miwili muhimu sana, na katika kuasis misingi hii imetumia uslubu wa nafi kisha ithbat. Imeanza ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad ni baba wa yoyote katika wanaume wenu. Kipande cha pili kimekuja kwa ithbat kikitanguliwa na lakin, katuambia walakin Rasulallah wa khataman nabii. Binadamu katika maisha alitofautishwa na wanyama, na moja katika sifa inayomtofautisha mwanadamu na wanyama ni kwamba ni mwanajamii, na ndio wataalamu kama kina Ibn Khaldun wakatuambia al-insanu madaniyun bittaba au ijtimaiyun bittaba, mwanadamu kimaumbile anapenda maisha ya kijamii, maisha ya pamoja. Lakini kwa muktadha wa maisha ya kijamii ni lazima kunabunika mahusiano, na mahusiano yaanza katika duara finyo, alafu yapanuka na mpaka yaenda kuwa mapana sana. Wakati unapomwambia zawajtuka na yeye akajibu kabiltu, umetengeneza ringi ya kwanza, halaka ya kwanza ya mahusiano, tunaiita azawaji. Wale watu wawili walikuwa hawana mahusiano, yule yuko kwao na yule yuko kwao. Baada tu ya kufunga aqdu nikah, kumepatikana mahusiano ya ndoa. Yule mwanamke anamuita huyu zauj na huyu yuamuita yule mwanamke nani? Zauja. Hiyo ndo halaka ya kwanza ya mahusiano. Na hata mwanzo wa maumbile ilianza halaka hii, inna khalaqnakum min nafsin wahida au khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha man zawjaha. Mungu pale hakusema tukamuumba mwanamke aliyekuwa mkewe, ameitaja moja kwa moja alaka, wa khalaqa minha zawjaha ya Adamu uskun anta wa zawjuka aljanna. Na katika Suratu Nisa ikatwambia inna khalaqnakum min nafsin ya ayuha nnas. La, Suratu Nisa mwanzo, Bismillahir Rahmanir Rahim, ya ayuha nnasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Kisha kunapatikana watoto, panuka halaka, mahusiano. Sasa tunaondoka kwenye mume na mke, inakuja sasa wana na baba na mama, inakuja alaqatul ubuwa, alaqatul umuma, alaqatul bunuwa, inazalika hapo. Ndio wabatha minhuma rijalan kathiran Wa nisaa, kisha kunapatikana sasa ukwewa, ushemeji, na ndio inapanuka. Tunakwenda kwenye majirani, tunakwenda kwenye jamii ya Arusha, tunakwenda katika taifa, tunakwenda katika umma. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika aya hii kuna mahusiano yanajengwa katika misingi miwili. Msingi wa kwanza, msinifahamu makosa, si mabaya, lakini si mahusiano thabiti. Msingi wa kwamba huyu ni babangu, msingi wa kwamba huyu ni mama yangu, msingi wa kwamba huyu ni ndugu yangu, msingi wa kwamba huyu ni kabila yangu, msingi wa kwamba huyu ni Mtanzania mwenzangu, huyu ni Mkenya mwenzangu, huyu. Hii yote ni misingi ambayo si mibaya katika kuendesha maisha yenu, lakini haielezei malengo ya Uislamu. Na ndio hili analolikanusha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi. Mbali na fikra ya kumfanya mtoto si wako, aliponena maka, yani musijenge mahusiano yenu na kiongozi wenu kupitia nasaba, kupitia ujamaa, kupitia ukabila, kupitia utaifa. Hata kama kweli mtume hakuwa na mtoto wa kiume, makana Muhammad, lakini alikuwa na nasaba. Ehe, ya Allah, kama hutaki tujenge mahusiano yetu kwa msingi huo, tujenge kwa msingi gani? Jengeni mahusiano yenu kupitia mabda, ahdaf, qiyam. Wewe waamini nini na mimi naamini nini? Tunaloamini pamoja mimi na wewe ndio msingi wa mahusiano yetu. Wewe una malengo gani? Mimi nina malengo gani? Tunaposhirikiana katika malengo ndio msingi wa mahusiano yetu. Mahusiano ya waumini yaanza kwenye imani yao, sio kwenye nasaba yao. Innamal mu'minuna, yani inna mabdaa ukhuwatihim huwa al-iman. Msingi wa undugu wao, msingi wa mahusiano yao ni imani yao. Sasa imani ile, sawa tutakutana katika undugu ama tutakutana katika kabila ama tutakutana katika utaifa na nini, hayo ni masala ya ziada ya kuongezea shehena twari. Sisi tuna kule twari linatiwa nini? Shehena. Sasa katika mafundisho muhimu anayotufundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hii aya iliyoteremshwa na Mwenyezi Mungu na katika maisha yake yaloweza kumfanya Salmanul Farisi akawa mahusiano yake ni makubwa zaidi na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuliko Abu Lahab ibn Abdul Muttalib. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, Salmanun minna ahlal bait. Muajemi ni nini atakachokutuambia Mtume? Hakujengwi mahusiano katika misingi ambayo si ya kudumu. Ni nini matokeo ya mahusiano yakijengwa katika misingi bora? Ni athabatu wal istiqrar. Tunapojenga mahusiano yetu katika misingi na maadili na malengo, mahusiano yale yatadumu, hayatakatika, kwa sababu misingi haibadiliki. Ninapojenga mahusiano yangu kwamba wewe tungakhtalifiana madhhabi, lakini wewe ni ndugu yangu na mimi ni ndugu yako katika Uislamu. Hiyo ndo mabda. Uislamu haubadiliki, Uislamu unabaki ule ule. Lakini tukijenga mahusiano, wajua bwana, Tanzania Waislamu tunataka tutengeneze umoja kwa sababu tupate viti vingi ili Waislamu waingie bunge wengi. Uchaguzi hauji kila mara na umoja wetu hautakuwa kila mara. Na ndio mara nyingine leo mnaona mashehe muda wako kwenye majukwaa wana umoja, mara wamegombana, wanafanya nini? Wanakosana, kwa sababu kinachowakusanya ni kitu ambacho hakidumu, hakiendelei. Limaliha, lijamaliha, wa maliha, wa nasabiha au hasabiha, lakini dini haibadiliki. Fadhfar bidhati din Taribati yadaka. Kwa hivyo mkiwa wazee haibadiliki. Ulikuwa na pesa, leo umekosa kazi, huna pesa, haibadiliki. Hufukuzwi nyumbani, hurushiwi mabegi yako nje, kwa sababu mahusiano yenu yamejengwa katika msingi thabiti.
Asante sana.
Tasikia jamaa tunazungumza mara nyingi, bana yule ni mtu bana anasaidia sana watu, ndo mpenda. Sijakataa kusaidia watu ni kitu, lakini si msingi wa mahusiano. Je, msaada ukikatika? Faida ya pili, nisirefushe sana, wakati wangu umeenda. Kwa hivyo faida ya kwanza, tukijenga mahusiano kupitia msingi, tunapata al-istimraru wa thabat, kuendelea na kudumu. Faida ya pili, hakuna kitu tamu katika mahusiano sawa finyo ya ndoa, ya urafiki, ya ujirani, ya kila unaoyafikiria, hakuna kitu tamu kama as-sidqu wal ikhlas. Hakuna mahusiano mazuri kama mahusiano yanayoendeshwa na ukweli na kusafiana nia. Hata kama ukweli ni wa uchungu, lakini unaambiwa ukweli wakati kukiwa na shida. Vipi tutapata ukweli na kusafinia katika mahusiano? Vipi? Mfano nataka kusema mimi na mke wangu, ama mwanamke aseme mimi na mume wangu, ama mimi na rafiki yangu, tunataka mahusiano yetu ndani yawe na ukweli na ikhlas. Tutafanyaje? Nakwambia, rudia. Mulijenga mahusiano kwa nini? Jiulize. Kwa ajili ya mali yake? Kwa ajili ya urembo wake? Ikiwa ni kwa ajili ya hizo, hakuna ukweli. Wewe humpendi yeye, wapenda kitu alichonacho yeye ambacho hakiendelei. Lakini tunapokutana mimi na wewe, kwa sababu kilichotukutanisha mimi na wewe ni msingi mtakatifu tunaokubali, ule msingi mtakatifu unatulazimisha mimi na wewe tuwe wa kweli, unatulazimisha mimi na wewe tuwe na ikhlas. Faida ya tatu ni teamwork. Wakati watu wanapojenga mahusiano kupitia mabda, ni rahisi sana kupata ushirikiano katika utendakazi. Nne, katika faida za kujenga mahusiano yetu kupitia mabda na malengo, tunapata kitu kinachoitwa al-ihtiramu al-mutabadal. Hata kama katika kujipanga kwetu kufanya kazi, kuna mmoja atakaa mbele, kuna mwingine atakaa katikati, kuna mwingine atakaa nyuma, lakini umbele wa aliye mbele na unyuma wa aliye nyuma hauleti hisabu yoyote ya tofauti, ikiwa sote katika kuwa mbele kwetu twakontroliwa na mabda na katika kuwa nyuma kwetu twakontroliwa na mabda. Niwape mfano. Ukipanda ndege Boeing ya watu 370, anayekaa siti namba 1 ya mlangoni na anayekaa siti ya namba 370 ya mwisho, anayefika mbele ni nani? Ha? Tunafika sote pamoja. Sijauliza anayeshuka mbele ndege, nimeuliza anayefika mbele. Hakuna anayefika mbele kwa sababu inaofika ni ndege na sote tuko ndani ya ndege. Sijui mmenielewa? Na ndege ndio hiyo mabda. Kwa hivyo wakati mabda ikifika, haijalishi wakati wa kufika ni nani aliyokuwa amekaa siti ya mbele na ni nani aliyokuwa amekaa siti ya nyuma. Kwa hivyo kuna kuwa na al-ihtiramu al-mutabadal, aliyoko mbele hamdharau aliyoko nyuma, na aliyoko nyuma hamuonei kijito aliyoko mbele. Katika faida zinazopatikana wakati tunapojenga mahusiano katika msingi ni kitu kinachoitwa at-tadhhiya al-mushtaraka. Sote tunakuwa tayari kusacrifice wakati ikiwa mabda iko hatarini, kwa sababu sisi muhimu wetu ni ndege ifike, si siti ya kwanza peke yake ifike. Haiwezi kufika peke yake.
Sasa kila mtu anakuwa na tayari kujitolea. Nimalize katika faida ya kujenga mahusiano katika misingi na katika malengo, tunahifadhi karamatul insani, utukufu wa mwanadamu unahifadhika, heshima ya mwanadamu inajengeka, kwa sababu sote tunaongozwa na maadili tunayoyaamini, sote tunaongozwa. Ndio hapo utampata Mtume akasema, tumesomewa hapa na Sheikh Salman, la fadla liarabiyin ala ajamiyin wala liajamiyin ala wala liabyadin ala aswadin wala aswadin ala abyad illa bittaqwa inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum inda Allahi atqakum. Hakuna tena kubagua, watu wote wanalingana katika walaqad karramna bani adam walakin rasulallah wa khataman nabiyyin wa kana Allahu bikulli shay'in alima. Wajua, ukimtongoza mwanamke mwanzo siku zile wamtaka, wamdanganya sana Sheikh. Wamwambia, wajua katika hii dunia hakuna mzuri kama wewe, ha? Wajua mimi nikikupata wewe kuisha maisha yangu, sio?
Sifa ya mwanamke inafahamika.
Wajua mimi siwezi kuishi bila. Kumbe mahusiano kuna kitu tu wakitaka kwake, sio? Sasa tahadharini, Mwenyezi Mungu anatuambia tahadharini kuficha hisia zenu za kihakika za mahusiano, kudhihirisha hisia za uongo. Wa kana Allahu bikulli shay'in, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatujalia ni katika watu wenye kupendana na ni katika watu wenye kujenga mahusiano yetu kwa misingi ya Kiislamu na kwa baraka ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wal udhra minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.